Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinasema Waislamu tumepigwa bao tena la kisigino katika hili. Naam, ikhwata alislami wal iman, inna khutbati alyawma satatakawanu min nuqtatin wahidatin faqat. Khutba yangu ya leo itatokana na nukta moja tu ambayo ni kufananisha, ni kuoanisha, kufanya comparison baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika masala fulani. Na nataka munisikilize kwa makini kweli kweli, ndugu zangu. Khutba yangu ya leo wala sikusudii kuwaangusha Waislamu wenzangu, wala sikusudii kuwaponda Waislamu wenzangu na kuwasifia wasiokuwa Waislamu, wala sikusudii kufanya mukarana, kuoanisha, kufananisha baina ya Uislamu na dini nyingine yoyote, kwani sote tunafahamu ya kuwa Uislamu ndio dini ya haki, Uislamu ndio dini sahihi mbele ya Allah, na Uislamu ndio dini ya manabii na mitume. Katika suratu Ali Imran aya nambari 100, aya nambari 19, Allah anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki kabisa, dini ya sawa kabisa, dini iliyo sahihi kabisa mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Akasema tena katika sura hiyo hiyo ya Alu Imran aya nambari 85, waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yoyote atakayejifanyia akafuata dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, huyo hatokubaliwa mfumo kinyume na Uislamu, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira atakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Leo nataka tuchukue tabia moja, jema moja walionalo wasiokuwa Waislamu, kisha tuifananishe na sisi Waislamu. Leo nataka nizungumzie, alyawma uridu an atahaddatha anil waqi'. Leo nataka kuzungumzia uhalisia wa mambo. Leo nataka kuzungumzia ureality wa mambo, hali halisi ya mambo, tabia moja miongoni mwa tabia za Waislamu, kisha tugeuze shilingi upande wa pili, tuangalie tabia moja walionayo wasiokuwa Waislamu, kisha tuifananishe na tabia ambayo tunayo sisi Waislamu. Najua asilimia zaidi ya 80 ya Waislamu hatujasoma dini yetu kisawasawa, na wanaotusumbua katika Uislamu ni wale wasiosoma dini, wazee wa jazba na hamasa. Wakisikia shekhe anasema jambo, hawasubiri wasikilize mada ile mwanzo mwisho. Shekhe ana mapito gani? Shekhe anakusudia nini? Kichwa cha habari tu. Waislamu tumepigwa bao la kisigino na Wakristo katika hili. Tayari wazee wa YouTube wataanza kucomment, we share, acha mambo yako hayo, unataka kufananisha Waislamu na Wakristo, wewe mtu vipi huyu? Babu, hujasoma dini, acha kukurupuka, sikiliza mada mwanzo mwisho, ndipo uweze kutoa hiyo hukumu yako, tena uitoe kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Tunataka dalili babu, hatutaki tu jazba za mitaani. Nataka nikwambieni ya kuwa Uislamu haukatazi kutaja tabia nzuri, mambo mazuri walionayo wasiokuwa Waislamu. Uislamu unakataza kusifia dini nyingine kinyume na Uislamu, kusifia itikadi nyingine Kinyume na Uislamu, kusifia imani nyingine kinyume na Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki na ya ukweli. Dini zote zilizosalia kwa mujibu wa Uislamu ni dini feki. Lakini asiyekuwa Muislamu akiwa ana tabia fulani njema, tabia, mambo mazuri, jambo la kuigwa, Uislamu haukatazi kutaja mazuri ya wasiokuwa Waislamu. Wazee wa jazba na wapeleka shule leo, University ya Muhammad ibn Abdullah. Njoo sasa katika hadithi iliyo sahihi kabisa, hadithi ya Amru ibn al-As, sahaba mkubwa Bwana Mtume Muhammad, alipotoa sifa kede kede kem kem, sifa nne nzuri walizonazo Warumi wakati ule. Sahaba Amru ibn al-As anatuambia inna fihim la khisalan arba'a, Warumi wana mambo manne mazuri. Sikiliza, jambo la kwanza, innahum la asra'u nnasi karatan wa ba'da nafra. Warumi moja ya mazuri walionayo ni mahodari katika vita, na vita vikipamba moto wako tayari kupigana, wana ushujaa fulani wa kupigana. Kilichosifiwa ni ushujaa na sio imani, eh? Babu, sikiliza vizuri. Jambo la pili, wa innahum la khairu nnasi limaskinin wa faqirin wa dhaif. Warumi wa zama hizo, zama za masahaba, wakasema ni watu bora wa kusaidia maskini, mafukara na wanyonge. Wana utu wa kuwasaidia maskini wao, mafukara wao na wanyonge wao, Warumi wenzao waliofulia. Namba tatu, wa innahum la ahlamu nnasi inda fitna. Warumi ni wapole pale balaa linapotokea au majaribio, wanajaribu kujidhibiti na kujipamba na upole. Jambo la nne akasema, wa innahum la amna'u nnasi min dhulmi lmuluk. Warumi hawakubali dhulma na wako tayari kupambana na dhulma za wafalme wao. Maneno haya si ya kwangu, ni maneno ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad Amru ibn al-As. Sifa zote hizi alizowapa ni sifa za kibinadamu, ni sifa na mambo mazuri walionayo, lakini hakusifia itikadi yao wala imani yao wala dini yao. Walidhalik, Waislamu wote mnajua, walidhalika madaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama an-Najashiyya qabla an yaslima wa dhakara mahasina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimsifia mfalme wa Ethiopia, mfalme wa Habasha An-Najashiyu, kabla ya kusilimu kwake. Masahaba waliposumbuliwa, masahaba walipokuwa wakiteswa, Mtume akawapa tiketi ya kusafiri kutoka Makka kwenda Madina, akawaambia nini? Idhhabu ila al-Habasha, kimbilieni Habasha, Ethiopia. Kwa nini? Inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Huko Ethiopia kiongozi wao, mtawala wao, mfalme wao ni mwadilifu, hakubali mtu adhulumiwe katika ardhi yake. Sifa kutoka kwa nani? Bwana Mtume Muhammad. Tazkia kutoka kwa nani? Bwana Mtume Muhammad. CV kutoka kwa nani? Bwana Mtume Muhammad. Anamsifia nani? Mfalme wa Habasha An-Najashi, akiwa Mkristo kabla hajasilimu. Kimbilieni Ethiopia, kiongozi wao ni mwadilifu, hakubali dhulma. Hivyo Uislamu haukatazi kumsifia asiyekuwa Muislamu kwa mambo mazuri alionayo, kinyume na mambo ya itikadi na dini na imani. Kwa hivyo asije akatokea mtu akakurupuka mambo gani? Anasifia Wakristo sasa hivi huyu kishakuwa kibaraka. Maana ni wenyewe ni wazee wa kuhukumu. Niliwahi kusema, naendelea kusema, mimi Ni katika madai ambao hakubali kuburuzwa na maamuma wake. Nasimama na dalili Qur'ani na Sunna, likikufurahisha he wallah, likikuudhi he wallah, kwa sababu sitafuti radhi za waumini wangu, natafuta radhi za yule aliyeumba mbingu pasina nguzo. Na muumini atakayeniona kuna jambo nimekosea, ruhusa, milango iko wazi, njoo unikosoe, lakini jipange, njoo na dalili katika Qur'ani na Sunna, kwa sababu na mimi najitahidi kuongea kwa dalili. Kwa hivyo, kwa hizi dalili mbili nilizokupeni, hakuna ubaya kutaja sifa nzuri walizonazo wasiokuwa Waislamu. Anaweza kutokea mtu, shekhe, umetupa na kutupa, hebu tupe haya. Rejea suratu Ali Imran aya sura ya 3 aya nambari 75. Allah anasema wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik, miongoni mwa watu waliopewa kitabu, miongoni mwao pana waaminifu. Ukiwapa mali nyingi yenye thamani nyingi, mali rundo nzima, utaikuta kama ulivyowakabidhi, hawatochakachua. Qur'ani hiyo, miongoni mwa watu waliopewa vitabu waaminifu kweli kweli. Kisha ikasema wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilaik, na miongoni mwao si waaminifu, ukiwapa dinari moja hautoikuta, wataipiga bao haraka sana. Kwa hiyo Qur'ani inasema miongoni mwa watu waliopewa kitabu wako ambao ni waaminifu kweli kweli, ukiwakabidhi mali yako yenye thamani nzito hawatoichakachua, hawana khiana, utaikuta kama ulivyowakabidhi. Na miongoni mwao si wa kweli, ukiwapa shilingi tu basi wanaitia ndani. Kwa hivyo kusifia tabia ya wasiokuwa Waislamu ili Waislamu wazinduke, Waislamu waone kwamba kwa nini sisi tunapigwa bao katika hili. Hii ndio maana yangu na sina maana nyingine. Wapi sasa tulipopigwa bao Waislamu, tena bao la kisigino na wasiokuwa Waislamu, manasara, Wakristo kwa ujumla? Jawabu, tulipopigwa bao sisi Waislamu wa zama hizi ni katika suala zima la kujitoa katika dini kwa hali na mali. Hakuna jamii ambao ni chuma kweli kweli, chuma standard kama mimi na wewe Waislamu wa zama hizi. Hakuna watu mabakhili katika kusaidia dini, kusogeza gurudumu la dini, kuchangia dawa, kuchangia katika dini yao kama jamii ya Kiislamu, asilimia kubwa kabisa. Yaani sisi Waislamu mabakhili mpaka tumekuwa ni vyuma kabisa, maboltenati. Ni nati iliyokosa spana, ikifungwa imefungwa, mpaka akatafutwe fundi welding ndo aje achomee ile nati ile iweze kukatika, kwa sababu hakuna spana inayoweza kufungua nati ile. Nyinyi ni mashahidi, wasiokuwa Waislamu wakiandaa harambee, sadaka zao za Jumapili, kujitoa kwao katika dini yao kwa kutoa pesa, namna walivyokuwa wanatafuta uzima wa milele. Njoo kwa Waislamu sasa, njoo kwa Waislamu sasa, vyuma kweli kweli, mabakhili kweli kweli, maboltenati kweli kweli, mikono ya birika kweli kweli. Angalieni leo katika nchi hii ya Tanzania, maendeleo yako wapi upande wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Maendeleo yako kwa wenzetu. Vyuo vikuu zaidi ya 40. Sisi tuna kachuo kamoja, Muslim University of Morogoro, MUM. Tena hatujakijenga wenyewe, tumepewa na rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Na ukienda kuwauliza madokta wasomi katika chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, Vipi hali? Watakwambia hali ni mbaya sana, kuna miaka inaweza kupita bila kuwa na mshahara. Wakati wafanya biashara wakubwa katika nchi hii, katika top 10, wanane Waislamu, wasiokuwa Waislamu ni wawili tu. Tunazichungulia. Leo kusanya Waislamu 200 kulia, Wakristo 200 kushoto. Harambee, mtapigwa bao la kisigino. Aibu. Miongoni mwa mambo yanayosaidia dini kusonga mbele, dawa kusonga mbele, mali mashekhe. Lakini Waislamu tuna hali mbaya katika hili. Hakuna dini iliyo sahihi kama ya Uislamu. Hakuna dini iliyozungumzia umuhimu wa kujitoa katika dini kwa hali na mali. Hakuna dini iliyohimiza toeni mali zenu katika njia ya Allah kama Uislamu. Lakini Waislamu hakuna aya wanazochukia kama aya za kutoa. Hata mashekhe, shekhe akiwa mchangishaji sana, Waislamu wanamkwepa, wanamchukia. Hapo ndipo tulipopigwa bao babu. Utake hivi ndivyo ilivyo na usitake hivi ndivyo ilivyo. Je, hapa nimeupandisha Ukristo kuliko Uislamu? Jawabu kichwani mwako. Je, hapa nimewapandisha Wakristo kuliko Waislamu? Jawabu hapana. Nazungumza ukweli wa mambo. Laiti wafanya biashara wa Kiislamu zaka zao tu wangefanyia plani nzuri, mwaka huu zaka yetu tunajenga hospitali, wallahi tungemiliki hospitali nyingi kuliko hata wenzetu. Tumekaa katika hali ya kutoaminiana. Wafanya biashara wangapi wanaoamini mashehe wote wapigaji? Waswahili wanasema mjuae mchawi ni mchawi mwenzake. Haya, angalia sasa Allah anasemaje ndani ya Quran, Suratul Anfal aya nambari 36. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wanamwaga kweli kweli mali zao, wanatoa kweli kweli mali zao bighairi hisab, bila ya hisabu wala tabu. Lengo lao ni nini? Ili waweze kuwazuilia watu na njia ya Allah. Wakiamua kutumia mali katika kuupiga vita Uislamu, wanatoa kweli kweli, hawana hofu wala mashaka katika kutoa kwao. Angalieni leo nchi za kizungu, umoja wa nchi za Europe, mali ngapi wanazotumia kupambana na Uislamu? Mali ina play part yake katika maeneo makubwa sana katika ulimwengu huu. Sasa Allah anasema wasiokuwa Waislamu wanatoa kweli kweli, hasa pale panapokuwa na agenda ya kuupiga vita Uislamu. Waislamu wako wapi sasa? Wamelala. Njoo katika Suratu Saf aya nambari 10 hadi 11. Waislamu wa kweli Allah anawaita katika Suratu Saf aya nambari 10 hadi 11. Allah anawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mlioamini mupo, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, niwaelekeze juu ya biashara ambayo mkiwa tayari kuwekeza katika biashara hiyo basi itawaokoa na adhabu kali siku ya Kiyama. Biashara ipi? Na unafanya biashara na nani? Aina gani ya biashara hiyo? Biashara ya kimataifa, biashara bora nambari moja duniani hadi akhera, ambayo ukiamua kuwekeza kufanya biashara hiyo, mosi, wewe na moto wa Jahannam bye bye. Biashara ile itakuokoa na adhabu ya Allah.
Kipi na yapi na Qur'ani imesemaje? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.